Cha kwanza kabisa sasa hivi ni msimu wa korosho. Tukiongelea kuhusu msimu sasa, mkulima inabidi ajiandae kuanzia kupalilia shamba hadi upuliziaji.
Okay.
Mkulima tunamshauri kwanza asafishe shamba lake liwe sawa, kwa maana kwamba akisafisha lile shamba lake atakuwa anaondoa baadhi ya vimelea ambavyo vipo. Baada ya hapo ataangalia shamba lake, pia ataanza upuliziaji. Vile vile ndani ya shamba lake, kama tunavyojua kwamba korosho inashambuliwa na magonjwa mbalimbali, pia na wadudu. Tukianza na magonjwa, kuna magonjwa muhimu ambayo usipoyadhibiti utaweza kupata hasara hadi 100%. Kwa mfano ugonjwa wa ubwiriunga, pia ugonjwa wa blight. Haya ni magonjwa ambayo usipoyadhibiti kiukweli utajilaumu kwa sababu unaweza ukapata asilimia hadi kufikia 100.
Okay.
Turudi kwenye matayarisho ya zao lenyewe kwa hivi sasa. Umesema hapo kwa maana mkulima anapaswa sasa kwa kuzingatia haya, kwa maana kusafisha mashamba na kadhalika. Kwenye usafishaji huu mara nyingi watu hatari pia kwa kiasi gani sasa mnaenda kwa wakulima na mnatoa elimu kwa maana usafishaji uwe wa aina ipi na wasafishe kwa namna gani? Huwa mnaenda kuwafikia wakulima na kwa kiasi gani sasa wanauelewa juu ya hili?
Kwanza kabisa napoongelea kusafisha shamba inabidi apalilie shamba. Kipindi cha mvua tunashauri kwanza atifulie shamba, kwa maana kwamba mkorosho ule unyonye maji ya kutosha. Ikishanyonya maji ya kutosha itakuwa ni fursa kwa mkorosho sasa wakati wa uchipuaji kwa ajili ya uzaaji itachipua vizuri kwa sababu imenyonya maji ya kutosha. Kwa hiyo kwa mfano kipindi hiki kama mnavyoona wakulima wengi hawajasafisha mashamba yao.
Kabisa.
Umeona sasa? Kwa hiyo tunashauri kwanza shamba safishe. Unajua ukisafisha shamba lako hata ukienda kupuliza unakuwa na chance ya kuzunguka bila shida. Lakini
Sio unakunja huku unakutana na kichaka unaacha unakunja huku.
Hata hao ambao hao wanaona niliona tikisa tikisa rahisi kuwaona kina Luambano.
umeona eh? Kwa hiyo sasa usiposafisha unaweza hata ukakuta vitu vingine, nyoka nini. Kwa safisha kwanza shamba lako.
Kabisa.
Tumeelewana vizuri?
Yes.
Okay, hapo hapo pia kwenye maandalizi ya kusafisha shamba kuna baadhi ya watu wanatumia njia tofauti. Kuna mtu mwingine pengine anafika tu nyasi afu anazikusanya anaenda kupiga kiberiti pembeni. Liweke sawa hili, njia sahihi kabisa kwenye kufanya maandalizi ya shamba ni ipi?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwanza kabisa inabidi utifulie shamba lako kipindi cha mvua, msimu wa mvua. Kwa kama umetifulia shamba lako limepata mikorosho imenyonya maji ya kutosha, kwa sasa hivi unaweza tu ukapalilia vizuri tu kwa ajili ya uandaaji. Tumeelewana?
Okay.
Sasa baada ya hapo mkulima sasa ataangalia ugonjwa uliopo shambani kwake.
Ni wa aina gani?
Ehe, ni wa aina gani? Kwa sababu hapa tunakuja tuna target moja kwa moja kwamba mkulima lazima ujue, usije ukapiga kiuatilifu cha ugonjwa huu ukihisi unatibu ugonjwa fulani. Kwa lazima ufahamu kwamba ndani ya shamba langu kuna ugonjwa gani. Kwa mfano ubwiriunga, kipindi hiki cha msimu ubwiriunga hasa na blight unasumbua sana. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba mkulima cha kwanza kabisa uanze upulizaji kwa viuatilifu vya maji. Sawa? Kwa hiyo serikali inahisi tunajua wote, kila mtu anajua kwamba serikali imetoa viuatilifu mbalimbali vya kudhibiti magonjwa na wadudu.
Kabisa.
Kwa mimi naomba nianzie kwenye ubwiriunga, ni rush kidogo, angalau mkulima akisikiliza ajue ubwiriunga ni nini au akiangalia shamba lake kuna kitu gani.
Usije ukatibu hiki afu ukakiacha hiki, baadaye ukasema mbona sasa nimetibu alafu sijapata matokeo mazuri.
Okay. Mbona korosho zinakauka tu, yaani vikaukau tu, sielewelewi au nimerogwa?
Hivyo hivyo.
Kumbe masuala ya kitaalamu haya, hujazingatia.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo bwana, ubwiriunga tunaanza na dalili zake. Ukienda kwenye shamba lako hasa majani machanga utakuta kuna ungaunga mweupe. Tunaelewana vizuri? Ungaunga mweupe kwenye majani hasa machanga, kwenye maua. Kwa ukishaona hivyo unajua huu ni ubwiriunga. Hiyo ni hatua ya awali ya kujua au ya kutambua ugonjwa uliopo.
Ugonjwa mwingine tunasema ni ugonjwa wa blight. Kimakonde sisi tunasema ni ugonjwa wa lami.
Ugonjwa?
Wa lami kwetu sisi wa Makonde. Kwa sababu ugonjwa huu pia unashambulia majani machanga, unakuta kuna mabaka mabaka, inakuwa kama imeunguzwa fulani hivi. Ni kama imeshambulia sana, unaweza kuhisi kama ni karatasi, inakuwa kama karatasi ile iliyounguzwa.
Okay.
Okay.
Tunaelewana vizuri? Kwa mfano sasa, kama korosho changa imeshambulia korosho changa, zile korosho zinapukutika chini. Ehe, korosho changa. Na ikitokea sasa labda ile korosho changa imepata ugonjwa wa blight, halafu ikajikwamua ikaendelea kukua, utakuta kuna baka jeusi. Ndio chanzo cha kusema kwamba ugonjwa wa lami, kwa sababu lile baka linakuwa kama lami fulani, inakuwa jeusi.
E bana, sawa, bado tupo kwenye mezani tunajadili mengi na mazuri, na kama ambavyo nimekujuza, kama unafungulia redio yako ufahamu tupo na nani. Tuko na mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele, Hamida Musa Bwaize, na hapo mwanzo ameeleza vizuri kabisa hatua za maandalizi ya shamba, lakini pia tuko tunaelekea kwenye hoja yetu ya msingi kabisa kwenye matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini pia amebainisha aina mbili ya magonjwa ambayo sio rafiki kwa zao la korosho. Ameeleza dalili zake ambazo mkulima unapaswa kuzifahamu, lakini naamini kabisa kwa sababu kusini ndo zao kubwa hilo, kwa kila mkulima anakuwa anafahamu zaidi. Twende kwenye viuatilifu, hapo ndiko ambako huenda hata msikilizaji anatamani kufahamu. Kumekuwa na, sio wote, baadhi, maswali yamekuwa mengi sana bwana kwenye kupuliza nyaka. Kwanza tuanzie hapa kwenye muda sahihi wa kupuliza viuatilifu hivi.
Kuna viuatilifu mbalimbali ambavyo vinatumika hadi sasa hivi wakulima wanavitumia. Mfano salfa ya unga, alafu vile vile kuna viuatilifu vya maji. Mfano Movil, Subatex, hivyo ni viuatilifu vya maji ambavyo vinatumika. Sasa tukianza na utumiaji kwenye huu msimu au ndani ya msimu, tunamshauri mkulima aanze na viuatilifu vya maji. Kwa mfano serikali imetoa viuatilifu, kwa mfano Subatex, Movil. Tunasema kwamba mkulima tumia viuatilifu vya maji kwa raundi ya kwanza au kwa hatua ya kwanza hii, kwa maana kwamba hivi viuatilifu vya maji vinadhibiti ugonjwa. Kwa hiyo utatumia viuatilifu vya maji. Baada ya hapo utakaa siku 21, utatumia kiuatilifu cha salfa.
Unakaa siku 21 afu unatumia kingine. Kwa nini tunakaa siku 21 hapa?
Maanake tumefanyia utafiti tukaangalia kwamba kwa muda huu tukikaa siku 21, je, kitakuwa bado kina nguvu? Sawa eh? Kwa hizo siku maanake kitakuwa bado kina nguvu.
Okay.
Baada ya siku 21 sasa ile efficiency yake inaweza ikaanza ku decrease. Ndio maana tunasema baada ya hapo tumia kiuatilifu kingine.
Okay.
Vile vile tunasema tumia siku 21. Ukiangalia ni siku nyingi kidogo, lakini tunasema kwamba uwe unatembelea shamba lako. Tunasema kwamba tiba ya mkorosho au mkulima tunasema tembelea shamba lako cha kwanza kabisa, kwa sababu kama ukitembelea ndani ya shamba lako utajua kama mashambulizi ni makubwa au machache. Kama ukipiga kiuatilifu ndani ya siku 14 ukakuta bado mashambulizi ni makubwa, unaweza ukarudia ndani ya siku 14, hicho hicho cha siku 21.
Na kubwa ya. Kwa hiyo kumbe hizi siku 21 sio kwamba ni limit, ila inatokana na wewe jinsi ambavyo unakwenda kutembelea na matokeo ambayo unayaona pia.
Kama mashambulizi ni makubwa sana. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya hizo siku 21 utashauriwa kupiga cha unga. Tunasema hiki kiuatilifu cha unga kina kinga, hakidhibiti.
Kina kinga.
Sasa hapa nitakuja kuzungumzia moja kwa moja kiwango sahihi cha upuliziaji hasa hivi viuatilifu vya maji.
Hapo sasa ndio kwenye shughuli.
Tukiangalia viuatilifu ambavyo sasa hivi wakulima wanavyo ambavyo vimetolewa na serikali, kwa mfano Movil, Subatex, tunasema Movil itumia cc 15 kwa lita 1 ya maji au mizi 15 kwa lita 1 ya maji kwa ugonjwa wa ubwiriunga.
Okay.
Halafu pia hii Subatex tumia cc 5 kwa lita 1 ya maji kwa ugonjwa wa ubwiriunga vile vile.
Hapo kwenye maji kuna watu ndo
Mtaalamu subiri kwanza. Hapo bwana Lwambano, mkorosho hauna, huwezi kuelewa maana cc mili 500, mili 700.
Sasa tunasema kwamba mara nyingi wakulima wanatumia tenki ya lita 20, si ndio?
Hapo sawa.
Kama ni tenki ya lita 20 tunachukua 15, tunasema mils 15 mara 20, tunapata cc 300 au mils 300 ambazo inabidi tuweke kwenye tenki letu.
20.
Tumeelewana vizuri?
Okay.
Baada ya hapo utachanganya, utapuliza mpulizo wako.